Furahia sana.
Ehe, mzuri. Mzuri, mzuri sana.
Mlivyomuona anapendeza Dida, eh?
Kwenye kupika nini nini.
Mzuri. Yuko vizuri.
We anapika wewe.
Yuko vizuri.
Anapika.
Anapika.
We anapika.
Anapika nafikiri kaajiriwa leo sehemu ya catering.
Na Dida
We.
ulivyomuona wajihi wake.
Yaani mtoto mtanashati.
Mtanashati, mrembo.
Yaani awe mrembo asiwe mrembo lakini
Nakwambia, nakupa vigezo. Mweupe. Mweupe, mrefu, ana shingo ndefu, mguu wake, yani mguu wake ni uchukue kama wa nani?
Mweupe, eh? Twiga wa bia. Irene Uwoya.
Elizabeth Michael. Lulu mguu wake.
Lulu. Ah, mguu wake ulivyo.
Kama Lulu.
Ehe.
Alafu sasa pua hadi pua tena jamani.
Pua yake. Hapo kuna pua nyingine kama usita ya kawaida.
Amna, pua yake kawaida tu, ya kawaida, ana macho makubwa hivi kama kurembua.
Ehe. Mama yangu macho ya nani tunaita bulhaina.
Ehe.
Ehe.
Alafu shape yake sio kubwa sana, tumbo hana
Sio mizigo mizito.
nyembamba tu.
sema ana kikomo kidogo.
No,
Kidogo.
Ana kikomo hivi.
vikomwe ni wene vikomwe wanakuwaga warembo.
Na sio mweupe pe, Yaani rangi fulani hivi.
Sio mweupe.
Chocolate au brown.
Alafu nikwambie ni anatokea wapi? Unataka nikwambie anatokea wapi?
Anatokea
Usimwambie, ukimwambia watagundua.
Sio shida zetu.
ni ana asili kama Rwanda Rwanda au?
Hapana.
Anatokea wapi?
Haya, ujumbe wa kutoka Mama Dangote jamani.
Juma.
Katuma message hapa. Amesema niende kule, anataka kuongea machache. Mama anataka kuongea machache, ampe sifa mkwewe.
Ampe sifa mkwewe. Ni mashallah, unajua
Anataka kumzungumzia, anasema Juma unamkosea.
Unataka uende?
Nataka niongee machache akiwa na Anko Shamte.
unamkosea. Yaani wewe Juma kweli unamkosea kwa sababu nikwambie wanamkosea.
Kwani Dida, hebu Dida ngoja. Dida, ngoja kwanza wewe ulivyomuona tofauti, hebu sifa sasa.
Mashallah.
Rangi yake ni ya blue.
Mzuri.
Nzuri. Yaani
Nataka umuelezee viungo vya wifi yako.
hatutaki kutaja rangi. Hatutaki kutaja rangi. Tuseme tu kwamba mashallah.
Mashallah.
Kama Mama Dangote amempitisha, Mkoshamte
Mzuri sana.
Sasa si umwambie hapo Mama Dangote hapo, ongee naye hapo.
amempitisha, Esma amempitisha, watu wamempitisha.
Wewe unajua kanuni za nilio, lazima nielekee kule.
Maana tusije tukanani tena.
Lazima niende chini kwanza.
Uende chini pale.
Ili wasikilizaji kila mtu apate kuna nilio.
Watu wamempitisha, familia imempitisha mtoto asmilat.
Basi mashallah, kwa sababu
Mtoto anajua kupika.
Sana.
Mtoto mimi kinachonifurahisha kwamba ni mtiifu. Kwanza utiifu.
Mimi niliuliza hii za kuekti ama za nini?
Dida
Zile za kweli Juma.
Dida kwenye kumtifu yani alikufanyiaje hadi ukaona kwamba huyu ni mtiifu?
Wanaanzaga hivi hivi. Mdomo huu nao.
Alikufanyia kitu gani Dida mpaka ukaona?
Si ukarimu.
Ukarimu, mkarimu sana.
Mkarimu sana.
Alivyowapokea nyumbani. Alivyowapokea pale.
Ukarimu, kukupokea, mashallah.
Mashallah. Mashallah.
Mtoto kajaaliwa, mtoto kaleleka. Ukiambiwa kwamba mtoto wa fulani kaleleka, basi ujue kalelewa.
Kido. Ndugu yangu.
Sijui umenielewa Babu Idi?
Ndio.
Okay.
Ukiambiwa mtoto huyu kalelewa vile alivyoleleka, basi inshallah.
Ndio.
Mashallah. Mimi
We Mama Dangote mpaka akakubali mkwe.
Mama, we.
Kakubali, kasema mashallah.
na nachojua kitu kimoja jamani, swala la ndoa ni swala nyeti sana na ni swala ambalo halitakiwi kucheleweshwa, na kama ambavyo Mama Dangote mwenyewe kasema fanya kabla hajafumba macho, fanya hima.
Fanya hima hima.
Kwa hiyo na Dida sasa hivi ikitokea ndoa, yani ikitokea, ya unasikia Juma
Kwa sababu ni mpole. Mimi niliuliza jamani. Nimesema mimi ndio chawa wake. Kanipokea. Kikubwa kanikubali.
Chawa bi harusi.
biharusi, yani Juma ikitokea ndoa sasa hivi, Juma ukataka ukasema Babu Idi na Dida nataka nioe sasa hivi, hatutaki kuchelewesha hata dakika moja, kwa sababu ni jambo la kheri, tuzuie husda.
Ndio. Husda, husda, husda.
Kwa hiyo kama familia imepitisha na kama Dida mmemuona na Juma mmemuona, ndugu wote na mmepikiwa.
So kumuona Babu Idi. Mimi nimefika tu kwanza pale. Sasa niwachekeshe jamani, mimi sina haya. Lao. Uoga pia sina. Yaani nimeingia tu pale getini. Jambo la kwanza ndio nilifanya. Moja kwa moja nikaenda kumtafuta kwanza yuko wapi. Kila ninapopita huku naona dada wa kazi, naona si shamba boy, naambia nyinyi nini nishawachoka. Moja wapi? Esma akaniambia hivi, yule pale. Sasa uliza anafanya nini? Kaambia yule dada wa kazi wakae watulie, nimemkuta anamenya viazi. Tena kakaa chini kabisa, anamenya viazi anamwandalia bwana futari.
Mtoto mashallah yule.
Mashallah.
Nikamwambia mimi ndo naitwa Juma Lokole. Akainamisha kichwa chini, nakujua. Karibu Juma.
Yaani mtoto akuangalia usoni.
Ana aiba ya kike, ana aiba.
Akuangalia ana aibu.
Aiba ya kike.
Sio aibu, ana aiba.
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 Sio tunatumbuliana macho wakati tunatunga uzi gizani.
Karibu. Alafu anapenda kucheka. Nikasema wewe ndo nakutaka sasa. Wewe mpenda kucheka ndo nakutaka. Ili
Mwanamke una aiba, unamtumbulia macho mumeo kaona unatunga uzi gizani. Huyo ana aiba. Ana aiba ya kike.
Basi bwana nikamwambia Esma
Hebu Dida, tupe mfano wa mwanamke ambaye hana aiba, ndo wifi yake amekuja,
Mie hapa.
macho makavu.
nani shemeji yake amekuja sasa hapo.
Macho makavu.
Sasa unakaa na nani na kati una mfano hapa?
Ndo nakuja hapo. Nakuja. Shemeji za leo.
Salama tu. Wajionaje hali?
Vipi shemeji, tumefurahi kukuona.
Shemeji poa poa tu, hamna shida.
Tunaomba uji kule.
Wapi?
Kule kwenye kuftari.
Kwani baba hujafunga? Hujafunga, hujui kama mida ya saa 12:30 ndio mnatakiwa kufuturu.
Hiki chakula cha waliofunga.
Cha waliofunga.
Chakula waliofunga hicho
Kwa hiyo
Basi sasa
subiri utakula baadaye.
mashallah kama hivyo Uncle Shamte naye kamkubali basi ehe.
ndo nakumalizia sasa, ndo nakumalizia Babu Idi, nimefika pale ananiambia hivi nakufahamu. Basi Esma kanikuta naongea naye. Wewe tena, wewe ukawi kuharibu mambo. Ukawi kumharibu. Sasa kaongea na kuhusu, nikapewa onyo pale pale. Nikamwambia ndugu yangu, mimi nimekuja kumsaidia kumenya viazi. Yule bibi tena kichwa chini. Karibu wifi.
Unaulizwa sasa ndio yani imekuwaje mpaka kaenda kupika na katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kaenda si anakujaga kila siku jioni. Nani mwenzake si yupo kazini, anakuwa kazini.
Huu mwezi mtukufu ndo anachouliza Dida.
Mwezi mtukufu. Kuna vitu anaviweka sawa.
Dida, hebu muulize swali lako kwa uzuri.
Yaani vipi?
Yaani watu wanauliza huku kwamba anaendaje kupika?
Wakati huu mwezi mtukufu?
Yule sio kwamba anaendaga kila siku jioni, sio kwamba anaendaga mara kwa mara. Kwa mchezo nilivyosoma. Yaani alienda pale kwa sababu aliitwa, mwenzake alikuwa huku, alikuwa yeye kashafika nyumbani, kaenda anawasaidia wadada wa kazi kufanya kazi. Sio mwanamke ambaye akae tu anyoshe miguu.
Dida, muulize tena hilo swali.
Nimemuuliza. Si hivyo, yani kwamba ameenda
Yaani kwamba
Yule aliitwa.
kulikuwa kuna jambo maalum.
Kulikuwa kuna jambo maalum lazima awepo. Umeelewa vizuri? Mwenzio alikuwa huku.
labda tuseme ndio jambo, labda ndio jambo lilikuwa jambo.
Sio masuala niliu. Ilikuwa lazima pa kwanza kaulizwa wakina mama, kina anko, walikuwa wamuone, wamuulize kuhusu nyumbani na vitu kama hivyo.
Wamuone, wamtathmini, na lazima aingie kupika, watu tuonje.
Watu wamtathmini.
Tuonje.
Ndugu mnagubu mpaka muonje.
Ndugu wa mume.
Basi ndugu yenu mimi nikaanza, si unanijua domo langu la pulapu.
Jamani.
Basi nikaanza pale, tunamenya viazi huku namwambia.
Kwani huwezi kuolewa bila kujua kupika?
Tunamenya viazi huku namwambia la.
Mbona Diva kaolewa hajui kupika?
Naanza kumhadisia ya maex huku nyuma.
Sasa hayo Diva na mume wake wanaelewana.
Dida nikuchekeshe, nikaanza kumhadisia ya maex, nikanamfundisha mbinu ili bwana atulie. Naambia huyu ndugu yangu namjua ndugu yangu, ukitaka umpate we mpikie ndizi mzuzu. Anapenda ndizi mzuzu na maharage. Huyu ndo chakula chake kubwa Ramadhani huyu. Najua alishaniambia, nikamwambia he, umbea wangu.
Ehe.
Alafu jana nahisi kama fungu yangu ilikuwa batili jana. Nikaanza kuelezea tena ya maex kama nimetumwa.
Umeongea mengi. Juma unaharibu, ndio maana watu hawakukaribisha kwenye majumba yao. Unaharibu.
Akanambia, usizungumzie mtu bwana, sio vizuri. Si umefunga Juma wewe. Usimzungumzie mtu, hawana kosa lolote. Ndio nikakwamia pale, nikamwambia, nikasema usi mwenzangu hapa tuendani. Nikamuita Esma, haya njoo. Njoo tukae wote tupige palanja hapa.